Nikijua tu ipo siku atakuja kujitambua kwamba kile kitu alichokifanya pale makaburini sio kizuri. Akakaa, tukawa tunasikia kwamba yeye anapitia maisha magumu mpaka ikampelekea kufanya hivi, sasa hivi ni hivyo. Hali yake kiukweli sio nzuri, anaumwa ndo kama vile ulivyomuona. Ilinipelekea mimi nije huku Dar es Salaam, kwa hiyo nimemkuta hali yake sio nzuri.
Leo tumetembelewa na dada yake Mfano baada ya kuona kwamba Mfano amekuwa tayari ameshaweuka, yani ameshakuwa kama kichaa, na dada yake ndipo akatupigia simu na kujitokeza kwamba bwana, nahitaji kumuona mdogo wangu na haya mambo ili tuyasolve, kama ni damu yangu na yeye ndo mdogo wangu, yani wenyewe wamezaliwa wawili tu. Amenieleza kwa uchungu sana, amenieleza kwa vitu ambavyo ni vya undani sana ambavyo Mfano amepitia, na yeye kama dada inamuumiza na alishamtenga kabisa Mfano. Yani alimtenga kabisa, hakutaka kuwasiliana naye na hakutaka hata harudi huko nyumbani Tanga. Sasa hatatuambia anaitwa nani na ilikuwaje na kisa cha Mfano mpaka kikawa hivi, na Mfano tulimkuta tu hapa tukawa tumemsaidia, na hatatuambia vitu vyote ambavyo vinaendelea, na mpaka sasa hivi amekuja kumtembelea hapo hospitali, na hospitali tumempeleka Mfano, na hapa amechomwa sindano ya usingizi, yani kwa sababu ya vurugu ambayo anaifanya. Kwa hiyo tupo naye na tutajua jinsi gani Mfano atapopona itakuwaje, na kama atapona inakuwaje. Prosesi zote dada mtu atatuambia jinsi itavyokuwa. Sasa hivi
Salama,
pole kwanza kwa safari na mpaka kuja hapa.
shapoa. Karibu sana.
Sasa tunataka tufahamu unaitwa nani na ni dada wangapi kwa Mfano?
Mimi naitwa Zahara. Mimi ni dadake wa kwanza kwenye familia yetu. Sisi tumezaliwa wawili tu.
Tunataka tufahamu Mfano alituambia vitu vingi sana ambavyo vilimtokea kuingia kwenye chama, yani mambo aliyopitia ni tofauti tofauti, yani kama kishirikina shirikina, imradi ni kama mambo ya kishirikina amepitia, mambo ya chama chama, Freemason. Sasa tunataka tufahamu ilikuwaje yeye na mama yake mpaka imetokea hii kupo hapa Dar es Salaam na maisha yake yawa na msukosuko.
Ni kweli mimi na Mfano tumezaliwa wawili tu. Mimi ni mtoto wa kwanza, yeye wa pili. Kweli mama yetu alifariki kule Tanga, lakini baada ya kufariki mama tukamzika. Hivyo mdogo wangu akachukua wauni wakaenda kuvamia pale makaburini, alafu kisha hapo alikimbia. Kweli niliumia sana sikia mdogo wangu ana tabia namna hiyo. Sikumtegemea kwamba angeweza kufanya hivyo. Ni kitu ambacho niliumia. Basi tukamwacha na maisha yake. Tukakaa nikijua tu ipo siku atakuja kujitambua kwamba kile kitu alichokifanya pale makaburini sio kizuri. Akakaa, tukawa tunasikia kwamba yeye anapitia maisha magumu mpaka ikampelekea kufanya hivi, sasa hivi ni hivyo. Hali yake kiukweli sio nzuri, anaumwa ndo kama vile ulivyomuona. Ilinipelekea mimi nije huku Dar es Salaam, kwa hiyo nimemkuta hali yake sio nzuri.
Pole sana.
Asante sana.
Hali ilikuwaje kijijini baada ya kuona labda Mfano anahangaika na wewe labda mlimtenga, Mfano anasema hana ndugu sasa hivi, maisha alikuwa anapitia msukosuko, na wewe ukutaka labda kutoa labda msaada wote kwa sababu mko wawili tu, upendo ulipotea baada ya Mfano kufanya vitu vile vya kinyama kwa mama yake.
Kiukweli kila mtu alikuwa anamuona Mfano ni mtu wa ajabu sana. Maana yani alikuwa ni mtu ambaye asikii, kila anavyoonywa yeye hataki kuelewa. Basi baada ya kuona kafanya kile kitendo, akaamua tu kukimbia tu. Hakuwa na jinsi ya kuishi pale kijijini. Aliamua tu akimbie, akatafute maisha yake.
Haya, sasa ulisikia wapi labda kwamba Mfano anaumwa sasa hivi amekuwa kichaa? Taarifa ulizipataje pataje na umekuja chap kwa ajili ya kumuona Mfano na mambo yote yaishe?
Tulikuwa tukifuatilia, tunaangalia kwenye vyombo vya habari, tunaangalia hivyo, watu wengine wananipigia simu. Basi mimi kwa kweli damu ni nzito, ilibidi nimfuatilie mdogo wangu ni sehemu gani alipo. Nikamtafuta. Mungu ni mkubwa kweli, nimemkuta hali yake sio nzuri. Kwa hivyo kama vile ulivyomuona. Kiukweli anaumwa mdogo wangu. Yaani kama ingekuwa ina Mungu angemsamehe tu, arudi hali yake ya zamani, aendelee na maisha yake. Kaishajuta vya kutosha kila alichopitia kwa wakati huu. Ni hivyo tu.
Na wewe umeshamsamehe labda mdogo wako kitendo alichofanya kwa mama yako?
Nimemsamehe kabisa kutoka moyoni mwangu. Yaani tena nimemsamehe. Nimemsamehe tu. Ni hivyo.
Haya, na madokta wanasemaje kutokana na hali yake na jinsi alivyopitia? Maana homa hii inaonekana kabisa sio ya kawaida, huenda ni lazi ya mama pia inafanya kazi.
Ni kweli, maana madokta amempima, yani sasa hivi ndio hivyo kachoma sindano, maana kwamba yani akikurupuka yani hali inakuwa sio nzuri. Wanavyodai wenyewe ugonjwa hakuna. Mimi nahisi ndio hiyo hiyo lazi ya wazazi wake, kutokana na kile kitendo alichokifanya makaburini sio kizuri. Sio kizuri kabisa, akimpendezi Mwenyezi Mungu.
Atapona wewe kama dada?
Mimi nina uhakika ataweza kupona, akatubu tu kwa kile alichokifanya, mambo mengine ataendelea, atakuwa sawa tu mdogo wangu.
Haya, unatuambia nini labda? Yaani kuna kitu gani cha utofauti cha Mfano ambacho hatukifahamu ambacho wewe dada unakifahamu na Mfano labda hakuwahi kukieleza hicho?
Mfano ni mtu mzuri, sema ana tamaa nyingi sana. Yaani ana tamaa nyingi, yani kutokana na mambo yake ya uigizaji hayo, alitaka kujiunga na vyama vyama hivyo. Yaani ni mtu ambaye yani anapenda sana awe na pesa. Hasa hajui kwamba pesa zinatafutwa vipi au zinafanyaje. Yaani kikubwa yeye anachotaka yeye awe tajiri mkubwa. Yaani ni hicho tu. Ni hivyo.
Kwani huko make shule alikuwa ameshaacha na alikuwa ameibukia sasa kwenye mambo haya ya sanaa na akaingia mambo ya chama ili apate utajiri na afahamike, si ndio hivyo? Sasa nje ya huko Tanga, nje ya hizi mambo ya sana sana, labda kuna ulisi wowote labda ambao umebaki, mfano labda tukasema labda haje huko bwana aache hivyo vitu anavyofanya.
Ni kweli. Ulisi upo, kuna nyumba pale na kuna eneo kubwa tu. Kikubwa yeye aache tu. Maana yeye tamaa ndio imemzidi vibaya mno. Yaani hata akisikia leo hii dadako, ukimtoa dadako yani utakuwa tajiri. Yaani kwa kipindi kile alikuwa yupo tayari kabisa, kwa akaona hata shule yenyewe haina umuhimu kwake. Kikubwa yani yeye awe tajiri mkubwa sana. Hasa ajui mdogo wangu kwamba mali zinatafutwa yani za namna hiyo hazifiki popote. Yaani ni hivyo tu.
Na unafanya nini Tanga, unajishughulisha na nini?
Mimi ni mama jasiri ya mali, nauza chakula cha mantilie.
Sawa, sasa watu sasa hivi ambao labda wanatufuatilia na wanatutazama na wanamjua Mfano jinsi maisha aliyopitia na hali yake yote amepitia mpaka sasa hivi, wanamfahamu hasa hasa. Sasa tunataka tufahamu, unaweza ukatuambia nini na kutuhakikishia nini kwamba Mfano atakuwa sawa tu, kwa sababu wewe ndo dada na wewe ndo unafahamu kaburi lipo wapi la mama, na situation yote ya mama ilikuwaje unaifahamu.
Mfano atakuwa salama tu. Maana mimi najua hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Kila kitu kinawezekana. Ila kikubwa tu, yani nahakikishia atapona, atakuwa sawa na ataendelea na mambo yake. Ni hivyo tu. Kwa wenyewe tu akae wajue tu atapona.
Na hapo umefikia kwa nani? Kwa sababu Mfano alikuwa hana ndugu hapa Dar es Salaam.
Hapa nimefikia kuna jirani yetu kijijini. Ndo nipofikia hapa. Ambaye yeye ndo aliyenitafuta akanipigia simu.
Kwamba bwana Mfano yuko hivi na hivi hivi na hivi, kwa ilibidi mimi nilichukua jukumu nije huku nije nimuone mdogo wangu.
Haya, nadhani tumemsikiliza dada yake Mfano kwa makini na kwa hali ya juu zaidi kwamba kuna vitu ambavyo ni vya ukweli na dada yake anaumia sana kwa kiasi kikubwa jinsi ambavyo amepitia. Sasa hapa ina maana unahakikisha unaondoka mpaka Mfano awe amepona.
Ndiyo, siwezi kumwacha hivi. Lazima nihakikishe kapona mzima, nitaondoka. Kama atakubali kuondoka na mimi sawa. Kama ataniambia labda akae kae baadaye ndo atakuja ili aje aombe msamaha, ataenda, tutaondoka naye sawa, ili aende kaombe msamaha kwenye kaburi la mama yake, nitashukuru sana.
Nadhani tumesikia na tutakuwa bega kwa bega, na mimi nipo bega kwa bega na Mfano, na wewe pia dada mtu. Tutahakikisha kwamba Mfano anakaa sawa na hali itarudi sawa kabisa, shwari kabisa. Lakini pia nitamshauri Mfano pia kama ataendelea na sanaa hii ambayo anaamini kwamba atatoka na atafanikiwa, basi nitamshauri nitapita njia gani, tutakuwa naye bega kwa bega, na kama ataamua kurudi nyumbani kijijini, basi tutamfanya hivyo, tutamruhusu aende nyumbani kijijini akakae, atulize akili, maisha yaendelee, afanye basi hata kilimo bwana. Haya, wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaweka hapa Foxe TV. Na hii ni Hard Movement. Asante kwa kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho.